Mama amempata mtoto wake. Sasa haya ni mabanda ya Mzee Rushu kwa ajili ya mifugo yake. Pale wanalala mbuzi ambao wana shida kubwa na mvua ukilinganisha na kondoo. Kwa kondoo wanaweza kuvumilia mvua kwa sababu ya manyoya yao, lakini mbuzi hawavumilii mvua. Kwa hiyo wanamejengewa banda lao, na yeye anashauri banda lao lisiwe la matofali kwa sababu linawanyima hewa na nafasi nzuri ya nani, lakini wanapotaka kupumzika wanaletwa hapa, wanakuja wenyewe eneo hili. Kwa hiyo wako free kutembea wakati wote, yani kuhakikisha kwamba ulinzi na wala hakuna mnyama mkali anayewadhuru. Na pale kuna ng'ombe wake wa maziwa ambao amewapata kutoka kwenye shamba la Mabuki, na maziwa yote ni kwa ajili ya matumizi ya nyumbani kwake.
Abamali baba ticheba nabo mapema gete. Nakubawila tu giki ukamukajaga nane nashikaga.
Mzee Rushu,
Baba.
sisi tunakushukuru, tumefika nyumbani kwako na tunashukuru kwa makaribisho mazuri kwako na familia yako.
Sawa.
Tunakushukuru sana. Safari yetu ilikuwa nzuri na barabara sio mbaya, inapitika. Kwa hiyo tunashukuru tu kazi iliyofanyika. Sasa maongezi yetu ni maongezi ya kawaida, sio magumu sana. Tutataka tu kujua historia yako, ulizaliwa wapi na shughuli zako unazofanya. Ndio.
Hiyo bwana, na mimi nashukuru sana, namkaribisha kwa kuzuri. Mimi nimezaliwa Maswa, sehemu wanaita Igunya, ndio sehemu ninayozaliwa huko. Jina lingine wanaita Nyashimba,
Sawa.
ndio nazaliwa huko, kata ya Shishiu, kata ya Shishiu. Naona mimi ndio nakaa huko, alafu baadaye nikahamia
Sawa. Sawa. Huku ulihamia mwaka gani?
mwaka 76.
Mwaka 76.
Wafungule kuviha 76.
Aha. Sawa.
Ndio
Na wakati huo una
Unatumia nini?
fungua tu yoyote tu. Wakati huo unakuja hapa palikuwaje?
ilikuwa pori, ilikuwa pori mwaka 76.
Sawa.
Kwenye
Sawa.
nje.
Aha. Na wakati huo ulikuwa na familia tayari?
Wakati huo nilikuwa na familia tena ni mkubwa, na watoto wanakwisha olewa, wengine wakwisha zaa,
Sawa. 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 Ulikuwa tayari na wajukuu hapo na wakulima.
na wajukuu na wakulima. Kama wewe ni mkulima.
Sawa. Sawa sawa. Aha. Huyu ameoa mtoto wako wangapi?
Huyu anaoa mtoto wangu wa mbele kabisa. Kwa mama si mimi na wake wengi wengi, ila kwa katika mama huyu anaoa huyu ni mtoto wa sita.
Sawa. Sawa. Aha. Sawa.
Ndio.
Na shughuli zako hasa za uchumi ni nini?
Shughuli zangu za uchumi nilianza wakati nakuwa mwaka kama mimi nilioa mwaka 52 nikaoa.
Sawa.
Ndio nilipooa nikaanza kutengeneza maisha.
Sawa.
Unaona, maisha yangu ni kulima tu, Alafu na wazee kama mji huu kulima, mnakwenda asubuhi sana saa 11 uko shamba.
Mm. Mm.
Basi na wewe kama una shamba lako, mimi si mtoto wa hapa,
Mm. Mm.
kwenye shamba la mzee ufike saa 11, kwenye shamba la kwako saa 9 uko kwenye shamba lako saa 11 uko kwa mzee
Mm. Mhm. Kwenye shamba la mzee.
hiyo mnalima mpaka jioni.
Mhm.
Naona kulima kwetu tulikuwa tunalima mtama.
Sawa.
Mtama kama unalima sana, unakuwa unavuna, unakuwa wingi, ikija njaa unakuletea ng'ombe, unanunua ng'ombe.
Mhm.
Kama njaa kubwa sana, unaweza kama na wewe unapata mtama wingi, unaamua unanunua ng'ombe hapa 100 na kitu, unaweka nyumbani.
Mm. Mhm.
Alafu mimi nikaona kulima si mwaka mzima, nikaona hiyo ni kazi ngumu.
Mm. Mm.
Mimi nilipokuwa nikaanza biashara kununua mbuzi mbuzi napeleka nyumbani, mwishowe nikaanza kununua ng'ombe,
Mhm. Mm. Mhm.
nanunua ng'ombe mbili, ng'ombe tatu, naanza hivyo hivyo. Baadaye ndio nikawa nanunua ng'ombe 100 au 200 na kitu mpaka 300.
Mm. Mhm.
Basi hizo ng'ombe unapeleka Dar es Salaam unauza, unapouza unarudi nyumbani.
Mm. Mhm.
Na kilimo unalima tu, unatumia matrekta, unalima kilimo cha trekta, ndio unapata mazao kubwa.
Mm. Sawa.
Unapopata mazao unaweka nyumbani.
Mhm.
Ikifika njaa unaanza kununua kununua mpaka mwisho nikawa na ng'ombe nyingi, nikahama huko sasa, nikaja hapa kwa ajili ya ng'ombe, tafuta mbuga.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Wakati nahamia hapa watu wachache wako mbali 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 mbali, ndio nikahamia hapa.
Mm. Mm.
Napoishi kama miaka 10, watu wakaanza kujaana kuwa wengi tu, kuwa wengi.
Mm. Mhm.
Nikahamisha ng'ombe zangu nikaenda Tabora, mkoa wa Tabora, ndio nikaishi huko miaka ikifika 15.
Mhm. Sawa.
Tabora sehemu
Tabora mjini, mimi niko sehemu hii mjini, angalia hivi
Mhm.
kule karibu na bwawa la Kazima, nyuma ya Kazima,
kasiba upite hivi, nakuja mjini kabisa.
unarudi kidogo au unasogea mjini kabisa.
Kama uko station, mimi unaangalia hivi,
Mm.
Kusini kusini, sawa.
lakini sio mbali sana,
Saizi walisha palisha kuwa mjini.
inakuwa mjini, inakuwa
Ni mjini. Sawa sawa. Kwa hiyo ulikaa kule miaka 15.
nakaa miaka 15 ndio ng'ombe zikaanza kufanana, nikahamia tena nani Bufiba,
Ni Sumbawanga hiyo.
Sumbawanga.
Sumbawanga, nikahamisha ng'ombe zangu huko, zingine naacha hapo, zingine ziko huko, na mpaka leo ng'ombe zangu ziko huko
Ufipani. Mhm. Mhm.
kule Sumbawanga.
Sawa.
Zingine nikaona tena kahamia Mbeya,
Sawa.
ziko kwenye bonde la Mbeya ng'ombe zangu.
Sawa.
Nikaona tena siriziki, naenda Dar es Salaam.
Sawa.
Dar es Salaam kuna wilaya inaitwa Kisarawe, mimi niko huko Kisarawe.
Kisarawe. Mhm. Sawa. Mhm.
Ulinunua eneo huko.
Wakati nahamia kule watu si Wazaramo hawalimi.
Mm.
Sawa sawa.
Mm. Mm.
Sawa sawa.
Ninakamata tu eneo yangu hii mpaka kwenye mto wa Ruvu ni mbali sana eneo ninaochukua huko.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kama unatoka hapa saa 1 na gari kulizunguka mpaka wenee mpaka masaa
Mm. Mm. Matatu
Matatu.
3 kwa gari ndio unazungukia.
kwa gari. Mhm.
Ndio eneo ninalo kule hilo hilo.
Mhm.
Nikaishi hapo, nikaishi hapo, nikaona kwamba hii eneo moja tu haliwezi kunitosha.
Sawa.
Nikaenda tena mbele yake, kuna sehemu inaitwa
Kisarawe sasa unaenda Kibiti
Kibiti iko hivi,
au Bagamoyo.
Kibiti iko hivi, mimi niko hivi.
Kibiti unaiweka hiyo.
Mhm.
Nikakamata eneo kubwa kuliko hilo hapo.
Eneo kubwa sana nikalikamata, nikaweka simeni porini,
Mm.
Mm.
nakatakata miti hivi mpaka eneo langu lote linajumuisha na mpaka leo lipo, unaona.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo sasa mimi niko huko huko na hapa nipo na kule tena nikahamisha zingine zinakwenda Lindi ng'ombe na mji huko huko,
Mhm. Mhm. Sawa.
Mm. Lindi.
unaona Lindi, unaona. Kwa hiyo mimi niko Lindi, alafu
Uko Pwani, uko Tabora, uko Sumbawanga.
niko Pwani, niko Tabora, niko Sumbawanga, niko Mbeya
Na hapa.
na hapa
Eh.
Maswa kuna nini sasa?
Maswa na hamu kabisa, hata eneo nakwisha uza, ila niliuza niko na miaka 10 hapo, nikarudi nikaona siwezi kurudi huko nikaliuza.
Aha. Sawa. Sawa. Aha. Sawa.
Kwa hiyo mimi makao yangu ni hapa, kwa sababu hapa nilikuja na baba na mama wanafia hapa.
Sawa. Mhm. Aha.
Kwa hiyo hata mimi wajina wangu wako sehemu mbalimbali, wengine wako Dar es Salaam kufanya kazi, lakini nawaambia kwamba mimi ni Salawi maisha yangu kule na mke wangu wa kuoa katika mnasemaga ndoa, na mimi bado kijana, yuko huko Dar es Salaam, anaishi mji wake, sio mjini, Kisarawe, kuna sehemu inaitwa Kisarawe, ndio yuko pale na mang'ombe mengi yuko pale.
Mm. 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 Eh. Mm. Aha. Mm. Kisarawe, sawa. Sawa. Mhm. Mm. Sasa umewezaje ufugaji wako?
Ufugaji wangu ninaanza, tunaanzaga kidogo kidogo, naanza kidogo, ng'ombe mbili unaacha,
Ndio.
Mhm.
Mm.
tatu unakwenda unauza unakwenda nayo hivyo hivyo mpaka nikawa na ng'ombe 10, 10 na kitu,
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Mm.
mpaka kwenye ng'ombe nyingi au 100 nafanya tu biashara.
Mm.
Sasa nini nilikuwa nafanya hivi, si huyu mwaka kuna mwezi wa 11 wa kumi na tuko mwezi wa 10
Ndio. Huu tuko mwezi wa 10.
10.
unamaliza.
Kesho tunaingia mwezi wa 11.
Sasa mimi ukifika mwezi wa 12 nilikuwa nafanya biashara mwaka huu, mimi na faida nikipata kidogo, unakata unaweka, unakata ingine unaacha biashara ingine unaiacha kabisa, sio kwamba hii sio hela yangu, unaiacha kabisa kwamba sina hela huko.
Mm. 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 Mm.
Mm.
Basi ukifika mwezi wa kwanza unaenda kuangalia hesabu yako, ukipata hela iko hata milioni 20, unachukua milioni 15 unanunua ng'ombe, unaweka nyumbani hizo ng'ombe zote,
Mm. Mm. Sawa.
Mm.
zingine unaacha kidogo huko, unaona.
Mm.
Basi na zile za biashara sio uchanganya huko
Sawa.
Mm.
mbalimbali, unaweka huko, na ile
Mm.
Za biashara ni za biashara,
ya biashara ni ya biashara, siko
za kufuga zinazozaa nyumbani hizo na zenyewe hapo.
hizo hizo. Kama na baba yako wewe unasema mimi sina ng'ombe
Mm. Sawa.
Mm.
Eh, sawa.
Mm.
ni ya baba yako
Unahesabu huna ng'ombe.
Mm.
Eh,
ni ya baba yako,
Mm.
eh, sawa.
ila wewe unajua mtaji wako, pesa iko ngapi.
Mm. Mm.
Hata baba yako hawezi kujua kwamba una hela ngapi.
Mm.
Hiyo ndio unatembea nayo.
Mm.
Basi nilikuwa nafanya hivyo, nilikuwa nafanya hivyo, mwishowe nikaanza kununua kampuni ya Tanganyika, Tanganyika Packers.
Mhm.
Packers.
Mhm.
Tanganyika Packers. Eh, sawa.
Nilikuwa mimi wajenti wao
Wa kuwapelekea ng'ombe.
Ulikuwa agent wa Tanganyika Packers wa kupeleka ng'ombe.
wapelekea ng'ombe Packers. Nanunua ng'ombe nyingi, hata ng'ombe 800 hata 1000 nawapelekea,
Mm.
Mm.
unauza. Unapouza unarudi
Mm.
wapi gabi kaunasuka mwalakulu unyanda umanyama ujana
Gawiza mara.
Nana banisanga aho duhu nanasoma
ola olakulu oliho nalubala aliho amakibana
Baliho lūlū.
Bima ya mabugote.
Bima.
Mahela Jumamosi kūshoge kūsala nīhela.
Lomwamuzi otumīlaga balūsatu.
Nalūnimīlaga būshishi līntī na ūgwa lūlū, aho gagwa hūna yūgachima īmbīlīntī nalīntambīla hafu wei. Henaho dūhū wandya kūlīla henaho, oliye lūlū abo olīnabo abayanda kīyī būng'wīla jaga kaya, alafu abang'walimu batīna taarifa nīgīkī wiminyaga ng'wanafunzi. Tompandīka habūtogi aho tūjile ng'walimu Badili, ng'walimu Lejina, tūmūcha nūyomba ūbūlūgū nanghwe natūyomba ūbebe ndūhū nūlū kūyomba nūkūfunya taarifa hafu nūlū huduma ya wangūwangū nīyo opandīkaga. Yaani bobebe dūhū gīko nūlū kwitīla mumhola būkaga gashi mulīhaya mulīmhola dūhū. Gīko lūlū tūja dūhū lūlū nūyomba mulījale mayūmīlī basi lūlū nahene. Nakūbawīla abang'walimu biye lūlū hama lūlū.
Bakūbawīla abanafunzi.
Chene bebe. Wadīlaga ng'wana mama.
Aishile mayo, ulimhala mayo, mama ūlīshicha mayo, mayo ūlīmhala, wingikolo mayo ūmhala, mayo ūmhala mayo.
Latūja kwīngikolo.
Mayo mwatila kabisa.
Ng'wadīlaga gawiza baba, mhola dūhū.
Mala tuwakaya oleli nūnsatu.
Topolaga baba.
Owalītaha
Ūnyanda ng'wenūyo.
hambo hambo ūlolaga.
Kwa mwapande kwa bugotangu. Cheni. Sawa.
Basi mimi biashara yangu nilikuwa nafanya hii biashara, nilifanya biashara sana.
Kwa hiyo Tanganyika Packers unapokuwa agent wao ulikuwa unachukua ng'ombe huku Usukumani.
Nilikuwa nachukua ng'ombe Msukuma huko Maswa, naweka pale Shinyanga, hiyo napakia
Huko Maswa. Sawa.
Upakia kwenye treni.
Unapakia kwenye treni kupeleka Dar es Salaam.
treni na wenyewe sasa walikuwa wananipelekea wanajeshi, ndio naenda kwenye gari.
Mm.
Sasa mimi nilifanya sana hiyo biashara, alafu ikaonekana uchunguzi, serikali ikaanza kuchunguza, huyu anapata wapi hela?
Mm. Mm.
Mimi nikaacha biashara.
Sawa sawa. Ukaacha biashara.
Sasa watu wa uchunguzi, wewe unafanya biashara peke yako, alafu uchunguzi, nikaacha biashara.
Sawa.
Basi nilipoacha, baba alikuwa yupo, nafanya kazi za hapa nyumbani, watoto wangu nawaambia kama wale wamalize shule, nenda kwenye fungu, ng'ombe ziko sehemu fulani, nenda.
Odi
Karibu karibu. Wewe takono tena msoko matako, hakuna macho kwenye matako.
Neka uleho.
Macho tupo.
Yo mbije sukuma tupanda nini?
Naliho.
Wao
Tupo, tupo karibuni.
Njoo soda hii hapa. Hii soda.
Mwalekejwa
Tamani.
Shika vizuri.
alaba balwake kitu kama tulihoke.
Kuko ila kuko nenkamba de mala kuko
Wadīla baba.
Magoko nauka.
mala nuwe kadole kambola kinala
Ona nena bado milibika milibika kaleli gatatu, lakini ikitulilya busa watu.
nepo. Eh eh mala mhola
Kamwaitama.
Jashiko goho.
Mpe anywe.
Eh.
Kwenye kikombe labda, yani
Sawa sawa.
Haya, katafute kikombe umpe.
labda nimletee kikombe.
Chagileo tu chagileo koko.
Goko mwadila.
Mwade.
Goko nkamba.
Mwane.
Ulimhola goko.
Mwadira wa.
Wapi?
Mhola goko hakaya.
Muraba. Kaya muraba.
Tela baba.
Mwadira.
Tela sawa.
Baba ng'wamayo,
Mhola.
Kambigo nayo
baba ulimhola, baba safari,
Nalīpole lūlū.
ihambwa mama
nasafari baba, baba mhola,
Mhola dūhū
bantu bako
bamhola dūhū.
mwabeja
Mwadīla baba,
Mwadila.
Dila mayo,
dīla chiza
Maraba.
ng'wamayo,
Nani lakini o mahela angu.
nadū baba.
ng'wamayo, ulimhola mayo, mayo ūlīchiza mayo, mayo
Mayele mhola dūhū baba, mhola dūhū baba,
Mahela ngo aziziki.
yamala, yamala safari,
mhola dūhū baba.
Wazuzama.
Shikamoo.
Maraba, jambo mama.
Sijambo.
Karibu.
Angalia wewe asimeze yako.
Haya.
Anaweza kumeza kuingilia
Naliponyaga.
Mhm.
Ndio maana mimi nilifanya
Kwa hiyo ukaacha biashara kwa sababu serikali ilipoanza sasa inaona hii sasa mambo ya kuingiliwa tena kuchunguzwa.
serikali ikaanza kuingilia,
Tena nitafute mwenyewe alafu nianze kuchunguza.
Acha niende kwenye mambo mengine.
nikaacha kabisa.
Sasa mzee alisemaje ulipoingia kwenye baba?
Baba wakati na
Unaacha hiyo ya kuchunguzwa hiyo.
hiyo biashara mzee alisema kwamba mambo ya serikali mabaya, acha hiyo kazi,
Sawa.
pata tu wewe kuangalia ng'ombe zako kama sehemu za maisha majani umehamisha.
Sawa.
Mimi nikafanya hivyo.
Mhm. Mhm.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo sasa ukiangalia wewe katika maisha yako umefanya vitu, umelima, umefuga, umefanya biashara.
Mm.
Ni kitu gani unachosema ukiambiwa uchaguepo kimoja, kipi kimekusaidia kufika mbali zaidi?
Kusema kwamba yaani mimi kitu chinachonisaidia sana ni wa ndugu zangu wa kuangalia zile natoa mbali naleta kama hapa wanaziangalia.
Mm. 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 Sawa.
Ndio nikaona kwamba kama nilikuwa peke yangu siwezi kufanya hii kazi.
Singeweza.
Kwa hiyo hii biashara nayo inanisaidia sana kupata, sio mbali nazipata, halafu naelewa kwamba natupa ya ngapi, kusoma sisomi, lakini naelewa kwamba niko na maelfu fulani au mamilioni fulani, naelewa.
Mm. Mm. Sawa. Si ndio? Mm. Mm. Mm.
Ukizitupa zote hizo zikarudi na faida, ndio naelewa kwamba nafanya kazi.
Mm. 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 Mm.
Kazi hiyo ya biashara ilinisaidia sana.
Mm.
Halafu na hii ya kulima, nikawa mkulima kupita wenzangu.
Mm. Mm.
Mimi nikanunua hizo trekta.
Sawa.
Kapo hapo kwenye trekta ile kubwa kako kengine ka kwanza
Sawa. Sawa.
Mm.
nikankamasa hiyo
Sawa.
Mase ile na hii ni Fiat hii.
na hii nani pia unaona hizo ninunua zamani niko Maswa huko.
Mm. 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 Maswa.
Mm.
Kwa hiyo ndio nakwenda naongezea naongezea tu, na huko nilionunua huku iko mbili, moja iko Dar es Salaam, moja iko hapa, ila wakati wa mavuno mimi mashamba yangu yako huku ya mpunga mbele kidogo na mbuga kwenye mbele sehemu ya wilaya wa Kahama, naona nalimia huko, lakini mwaka huu
Mhm. Mm. Sawa. Mhm.
Unalima pia kumbe bado kwa sasa?
sasa kwa sasa hivi nilishaacha, ila maeneo niliyonunua makubwa
Sawa.
Mm.
wanakodisha
Wanakodisha.
Ah, sawa.
wale watu
Sawa.
Mm.
kama wewe unakuja bwana Lonambi na mimi heka saba saba, heka ngapi?
Mm. Mm.
Heka 2, twende nipeleke kuivisha, analima.
Mm. Mm. Sawa sawa. Mm.
Sasa wewe ukiivisha kwenye heka moja nipe 500,000, hivyo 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 hivyo, maheka mengi napata mengi na mimi
Mm. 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 Unapata mpunga mwingi.
Ndio, ndio, ndio. Kwa hiyo wewe ukodishi kwa hela.
sikodishi kwa hela, nakodesha kwa ya
Mhm. Unakodisha kwa sehemu ya mazao.
Mm.
mazao.
Aha.
Kwa hiyo ndio mwaka huu nimepata sana
Mhm.
kule soko mnaopitia hata Anza kupanda mlima, mnaingia Korwa,
Mm. Mm.
Mm.
kuna godown iko hapa
Ndio.
Nimeliona.
hii sheli ya mafuta,
Ndio.
Tumeliona kuna godown hapa.
ukipita hapa juu hiyo ya kwangu,
Mm.
Ah, hiyo godown ya kwako.
ya kwangu
Sawa sawa.
naweka huko.
Mm.
Mhm.
Kwa hiyo sasa hivi kilimo yangu nilikuwa nalima sana, sehemu kuna mpunga huku,
Mm.
Mm.
kuna heka 400 nilikuwa nalima wapi, kuna ile mpunga kwenye sheli huko, hiyo ina heka 400
Sawa. Mm. Eka 40 na kitu, hii nyingine 400.
ingine 400, unaona nilikuwa nalima sana, lakini wakati huu nazeeka, naacha.
Mm. Mm. Mm.
Na wakijana wale wakubwa
Mm.
Mm.
wako mbali mbali, wale watoto wako vijana hapa ni watoto wanamaliza 14, nakataa kwenda chuo bwana, mnisaidie hapa.
Mm. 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 Mm.
Hao wako wasichana ni watoto wadogo.
Mm. Mm. Mhm. Sasa hebu ngoja, hebu turudi kule kwenye kutoka kwenye jembe la kawaida mpaka kuja kwenye trekta.
Mm.
Ile safari yako ilikuwaje ya kununua trekta?
Safari yangu ya kununua trekta nilikuwa natumia wananchi kama kijijini humu wanasema tuna ruganda,
Mm. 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 Sawa.
Mm.
wanajiunga watu kumi na kitu,
Mm.
Sawa.
wanalima, ndio naonyesha shamba yako wanakulimia.
Mm.
Mhm.
Sio ruganda moja tu, ruganda mengi
Mm. Sawa.
Mm. Yanalima.
yanakulimia heka mpaka 100 na kitu,
Sawa.
Mm.
ndio unapata mpato wako. Ndio wewe kama unajua kutumia ile pato, ndio linakupeleka mbele.
Mm. Na kusukuma. Sawa. Kwa hiyo ukitumia vizuri maana yake uweke akiba.
Eh.
Mm.
Wachache ndio nani bana jembe nilipiga jeki, elimu ya kutembea niuze ng'ombe nilipiga jeki.
Mm. Mm. Ya kupiga jeki.
Mm.
Elimu ya kutembea.
Kutembea.
Mhm.
Ndio mfunguo kwenye biashara ya ng'ombe.
Tembea sehemu nyingi, unaona hawa watu wanaishije wa huku, wanaishi hivi, wanaishi hivi, ndio ninachukua mambo ya Wachaga
Mm. Mm. Mm.
Mm.
mimi kwangu yapo,
Sawa.
Mm.
mambo ya Wahaya mimi kwangu yapo.
Yapo. Mm.
Kila sehemu pale Bukelebe ndio sikufika.
Ukerewe ukufika.
Nilienda mwaka moja nikaingia hapa kwanza,
Eh.
Sawa.
kuna sehemu kule kuna mlima kwenye bahari, sijui wanaita wapi.
Sawa. Sawa. Aruti.
Nikanunua masamaki mengi
Sawa.
Mm.
wakati wa siku bado sado, nikanunua nyingi zile zile wanakausha, nikanunua masamaki mengi nikaleta huko Mwanza, watu wakanunua wakanunua, nikapata hela nyingi tu.
Sawa. Mm. Sawa. Ukapata hela.
Mengine na nibadilisha chakula, naye nikapata mahindi mengi
Sawa. Sawa.
Mm.
Kwa hiyo ulifanya biashara ya samaki pia? Ndio.
nafanya, lakini mara hii
Mara moja.
Mara moja.
nikaacha, nikasema tutakufa kwenye maji.
Eh. Sasa mzee Charles,
Nakumbuka na
mlipokuwa mnasafirisha ng'ombe kwenda Kenya, hiyo akili mliitoa wapi kwanza miaka hiyo?
miaka hiyo akili Wajaluo
Na wateja wenu walikuwa watu gani sasa? Wajaruo wa kutokea Kenya,
wa kutoka nani
wale wa Tarime.
Tarime Sirari.
kwa Tarime
Mm.
Ndio mlikuwa mnawapelekea pale,
ndio tulikuwa tunakwenda sisi kununua kwao.
mlikuwa mnaenda kununua kwao.
Wenyewe wafanyabiashara wa huko wanunua Kenya, wanaleta hapo, na sisi ndio tununua hapo, tunaleta Msukuma.
Ehe. Mhm. Mm. Ah.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo saizi wakati ule ilikuwa ni ng'ombe kutoka kule zinakuja huku. Na wewe unapeleka Tanganyika Packers.
Mm.
Mm.
Ninabadilisha
Nabadilisha na chakula.
nabadilisha
Mm.
Mhm.
dume kwa mzee hapo, nakuja na ng'ombe nyingi, unaweza kubadilisha dume hata 30, na mwingine hapo unaweza kubadilisha hivyo hivyo, halafu wale madume unapeleka Shinyanga,
Mhm. Mm. Mm.
Mhm.
ndio wananunua Tanganyika Packers.
Mm.
Mhm.
Ndio
Huku mlikuwa hampati ng'ombe kutoka Bukoba?
Bukoba si miaka ya nyuma nahamia huko, ng'ombe Bukoba hamna,
Mm.
Mm.
Hakukuwa na ng'ombe Bukoba.
Hakukuwa na ng'ombe.
Bukoba
Kwa ninyi ndio mlikuwa mnapeleka kuuza Bukoba.
sisi tunapeleka Shinyanga,
Mm.
Mhm.
ng'ombe zilikuwa hapa Kama
Mm.
Sawa.
Ah, hao walikuwa wafugaji wa mbuzi.
Sawa, sawa.
ndio na mnada zamani ilikuwa huyu tu Shinyanga, huyu wa Nkungumalwa tunaofungua sisi majuzi.
Mm. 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 Sawa. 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 Kwa hiyo wakati ule ukitaka kuuza ng'ombe mnadani unaenda Shinyanga.
Mnaenda Shinyanga.
Na ulikuwa Shinyanga mjini pale, si ndio?
Mjini zamani ilikuwa mjini, mnada ilikuwa huku.
Mm.
Wote Shinyanga.
Shinyanga mpya
Shinyanga mpya hiyo hiyo.
Mm.
Mm.
ilikuwa mnada huku, ndio tukauzia tukauzia, mwisho wakahamisha ukapeleka karibu na Mhumbu
Mm.
Mm.
Sawa, kule mtoni mtoni kule.
Mhm.
kahamisha huko.
Mm.
Basi mimi niliwacha mnada huko upo, sijui sasa kama uko mnada pale.
Sawa. Sasa kwenye mifugo ni mifugo gani ulifuga?
Mimi mifugo sinifuga ng'ombe tu ya huku za kienyeji ya Tarime.
Sawa. Sawa.
Mhm.
Nifuga hiyo unanunua, tuseme kwamba si mwaka mwezi wa 10 huyu, kesho inaanza mwezi wa 11, wa 12, wa 11.
Mm. Mm. 11 alafu unakuja wa 12.
Ukisha mwaka ulikuwa unaweka pasa pasa hivi kidogo, zinakuwa nyingi,
Mm.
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 ndio nanunua ng'ombe nyingi, hela hiyo mpaka yote nyingine unakabia kwenye biashara kidogo, nyingi uliweza kununua
Mm. Mm. Mm.
Mm.
za kukaa nyumbani.
Mm. Sawa.
Ng'ombe zikaanza kuzaana, hata ndugu yako mzee anasema huyu aoe, naoa tu, si watoto wa ng'ombe zingine ziko, huwezi kujali.
Mm. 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 Mhm.
Ndio
Sasa hivi una ufugaji wako umefikia wapi?
sasa ufugaji wangu si wa Kisukuma tu,
Ndio.
Huo huo ndio tunautaka huo huo ufugaji wa Kisukuma huo.
huo ufugaji wa Kisukuma
Mnafugaje huo ufugaji wenu wa Kisukuma?
na mpaka sasa ninafuga, ila maeneo yanakuwa machache.
Aha. Mhm.
Mhm.
Mm.
Kwa hiyo sasa mimi ng'ombe zangu hapo maeneo yakaanza kupungua,
Mm.
Mm.
nikapeleka Tabora.
Sawa.
Mm.
Tabora nikakaa mpaka miaka 15, maeneo yanapungua, nikaenda Sumbawanga.
Sawa.
Mpaka sasa hivi na Sumbawanga nayo inakuwa chache, naweka kwenye ranchi ya serikali.
Mm. Mm.
Ng'ombe zangu ziko Sumbawanga kwenye ranchi, halafu na Mbeya ziko ng'ombe zangu kwenye ranchi.
Mhm. Mm.
Aha.
Eneo ziliopo kwa mwenye wangu Dar es Salaam, kule ni wakuta wanalala.
Mhm. Mm. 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 Wale watani zako hao.
Nilichukua tu nilichukua eneo sio la kununua
Mm.
Ndio.
Mm.
la kukamata tu, ni langu ni langu basi.
Mm. Na wewe ni Mtanzania na eneo liko Tanzania, na wewe ukasema niko nyumbani basi sawa.
Tena kwa watani zako.
Kwa hiyo mpaka sasa naye wale watani wangu wanachangamka, wengine wanaanza kununua ng'ombe na eneo wanaanza wanasema wewe hukufika huku, wewe unakataa, mimi nafika huku, alama hii
Mm. Mm. Mm.
Eh,
Mm. Mm.
wakanya.
eh, aha,
Ndio niko hivyo ufugaji wangu
Kwa hiyo changamoto ya ufugaji wa ng'ombe sasa ni
mpaka sasa
ni maeneo.
maeneo ya kuchungia.
maeneo ya kufuga yanaisha,
Yanaisha.
ufugaji wa ng'ombe nao unaisha,
Mm. Mm. Na wenyewe unaenda kuisha.
Mm,
unaenda kuisha, ila kwa sasa hivi bado ile mapori hapa kidogo,
Mm.
sawa.
Mhm.
lakini watu wanaenea
Ndio.
Wanazidi kuongezeka.
wanaenea, ila kule bado nafasi zipo.
Mhm.
Kama nani hiyo Lindi nafasi na ng'ombe zangu na kule kuna mji wangu mmoja
Mm,
Mm.
sawa.
na mji wa mdogo wangu akifariki yuko kule.
Sawa.
Unaona, sasa ng'ombe sasa zinasambaa makundi makundi kwenye mapori ya huko.
Mm, mhm. Mhm.
Ndio. Ila sasa sisi wale tunatembea tunajua kwamba kufika miaka 20 na kitu hamna maeneo,
Mm, mm.
Kufikia miaka 20 na kitu hakuna maeneo ya kuchungia.
hamna maeneo.
Kwa hiyo sasa nini kiko kichwani mwako sasa? Umeshajua miaka 20 hakutakuwa na maeneo, kichwani mwako kuna nini sasa?
Mhm.
Kichwani yangu kuna haya mambo haya, Unaona ile nyumba,
Mhm.
Ndio.
Mm.
nipate kiwanja kwanza, na wale wenyeji nipatie kiwanja nijenge.
Mm. Mhm.
Sawa.
Mhm.
Halafu ukijenga nyumba, nyumba haizeeki.
Mm. Mm.
Mm.
Ikitaka kuwa inazeeka unapiga rangi
Unapaka rangi. Sawa.
Mm.
inakuwa mpya.
Sawa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi mawazo yangu yako kwenye nyumba.
Mm.
Sawa.
Mm.
Kama hapa senta tumepita, mnaona kakosoro
Mm.
Tumeona ghorofa pale.
hiyo nyumba yangu bado nimejenga.
Ah, ile nyumba yako ile. Mm.
Mhm.
Ile ya kakorofa ukiangalia vizuri kule kuna milango iko zaezekwa.
Mm.
Hiyo nilipomaliza nikaona kwamba hii sinamaliza nyumba sasa, ni hakuna nafasi ya kukaa watu.
Mm.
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 Mtu labda akodishe aende chumbani.
Mm.
Mm.
Sasa kama kuongea ni wapi?
Mm.
Mm. Sawa.
Nikaona nyumba yangu itafilisika.
Mm.
Nikanunua kiwanja sasa, kiwanja tulikuwa tunapakana nikampa akakubali.
Mm. Mm.
Mhm.
Sasa hivi nilipomokuwa alikuwa nyumba ya matope, sasa hivi ndio kule ni bloko
Mm.
Mm.
kwenye mlango na kumba kule ndani kuna sehemu kubwa tu mpaka kwenye nyumba hiyo, hakuna nyumba katikati.
Mm. Mm. Aha. Watu wanaweza kufanya ukumbi, kuna sherehe zao, kuna nini wanaifanya hapo hapo.
Kwa hiyo watu hapo hapo wale wanalala kwenye nyumba hiyo, halafu maongezi yao yako hapo.
Sawa. Sawa, sawa. Sawa.
Mzee Charles, unajua una idadi ya ng'ombe wangapi?
Ng'ombe
Eh.
ng'ombe
Kwa sababu umesema kwenye ranchi Mbeya, ranchi Sumbawanga, ng'ombe Lindi, ng'ombe Dar es Salaam, Kisarawe kule.
na ng'ombe nyingi kisha mwezi wa 12
Una ng'ombe nyingi.
Mm.
Mhm.
vijana ndio wanaleta hesabu,
Sawa.
Wa vijana ndio wanaleta hesabu.
Na sisi unajua wafugaji wa Kisukuma tuhesabuga ng'ombe.
Mm.
Hatuhesabiki ng'ombe, lakini kama ng'ombe zinakuwa nyingi,
Mm.
Eh,
si wawezi kuchunga watoto wako, ni
sawa.
Mm.
wanachunga wafanyikazi.
Sawa.
Wanachunga wafanyakazi.
Kwa hiyo hizo zinajulikana mpaka jioni ziingia wahesabu.
Sawa.
Aha.
Sawa, sawa.
Mm.
Na asubuhi
Sasa mzee Charles umesema lunch na mabuki hapa tuna shamba.
maboki simezibia
Wamezuia, hawaruhusu wafugaji kufugia mle, hawaruhusu.
hawaruhusu.
Mm. Ila mungeruhusiwa wafugaji Mwabuki, mungeingia.
Tukaingia
Ni yale tulikuwa tunasema
Mhm. Aha. Kwani mlishawaomba wakawanyima?
tukaingia kama wakataima. Mimi nilinunua ng'ombe tu pale, ng'ombe 10 hizi
Mm.
15.
za maziwa.
Mhm. Ndo hawa nimeona hapa.
Ndio nao wana hapa
Ah,
Sawa.
wanatoatoa
ulinunua pale
Sawa.
nini ya kule tu nyumbani,
Sasa maziwa unapeleka wapi? Ah, ya nyumbani ya
ya kutumia nyumbani.
mti ya kutumia mti hapa
kutumia. Sawa. Sawa.
ndio
Sawa.
Tumeona kuna kondoo hapa. Ufugaji wa kondoo na wa mbuzi na wa ng'ombe una tofauti gani?
una tofauti kama unafuga kuna tofauti unaiona.
Mhm. Mm. Mhm.
Kondoo wanazaa haraka, mbuzi anachelewa kidogo.
Mm. Wanazaa haraka. Mhm.
Mm.
Wanazaa haraka kondoo kwa namna gani? Biashara.
Sijui hapo sielewi, kwa sababu
Kwa mfano kwa mwaka anazaa mara ngapi kondoo?
kama kondoo inaanza sijui mara mbili, najua kuhesabu Wasukuma ni
Mm.
Mhm.
ngumu, lakini nadhani mara
Mm.
Mara mbili.
Mara mbili.
Uh,
Mara mbili ukienda vizuri sana mara tatu.
uh,
Mm.
Kwa hiyo sasa hiyo kondoo inakwenda sana,
Mhm.
zinazaa sana.
inazaa sana
Na kwenye soko kule mnadani mbuzi wanatoka
kwenye soko mbuzi
Mm.
zaidi kuliko kondoo.
kuliko kondoo.
Eh,
Kwa hiyo ukitaka hela fuga mbuzi.
Mbuzi
mhm.
Ukitaka idadi fuga
kula tu
Uh-huh.
kondoo.
Uh, uh.
kondoo
Mhm. Na ukitaka hela zaidi ng'ombe.
ndio ng'ombe
Aha.
Kwa nini unafuga kondoo wengi zaidi hapa? Sijaona mbuzi, ila kondoo nimeona wengi zaidi, watoto wa kondoo tu wengi sana, na mbuzi zipo.
na mbuzi zipo nika hapa tu maeneo karibu ya saa hizi karibu
Aha,
Mm.
aha. Watatukuta hapa kumbe.
mkute
Mzee Charles, kwenye ufugaji wako wa ng'ombe, kuna wakati maziwa unayahesabu kama sehemu ya kipato ya uzalishaji kwenye ng'ombe?
mkute tu
Maziwa,
yako mapato makubwa.
kwenye maziwa. Aha.
Shamba langu ng'ombe zangu za Dar es Salaam wanazalisha maziwa sana,
Ng'ombe za Dar es Salaam zinazalisha maziwa sana.
maziwa sana. Ng'ombe za Sumbawanga maziwa sana, za Mbeya maziwa sana,
Mm. Aha. Aha.
ndio. Halafu unajua
Mm. Mm.
kwenye roho usiwe na tamaa, kama mali yako
Ah. Usiwe na tamaa.
Mm.
usiwe na tamaa.
Mm.
Hiyo hela ya maziwa ninaachia watoto wangu,
Watoto.
Eh, ndio.
wanazikapa wana hela huko huko.
Sawa. Eh, sawa sawa. Wewe unashughulika na ng'ombe tu.
Mimi nashughuli ng'ombe tu.
Unashughulika na
Ndio,
Eh.
Sasa twende kwenye mwanzoni tulipoanza, ulikuwa unaamka saa 9 unaenda kwenye shamba lako.
ndio
Ikifika saa 11 unaenda kwenye shamba la baba mpaka jioni.
na mzee
Yale mazao ya shamba lako ulikuwa unayapeleka wapi?
nakuja nao sawa. Yale mashamba ya mazao yangu
Mm.
nakupa mfano, huu mkono wako na huu na huu na huu, unaona wanasema jilaba, ile shamba langu la shamba langu ni shilaba.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo hizo hela ukipata unachanganya na hiyo hiyo, nilikuwa nafanya biashara, sio napewa na baba, ni ya kwangu.
Mm. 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 Ni ya kwako.
Unachanganya sasa.
Sawa.
Halo. Mate. Wow. Mhadwa msesa. Tujaniruka nini bekalinisumbua, lakini ikina kupanda chakulya idoni kwaga sana. Wewe wabulima. Namhata haya lakini abisisa. Kina hali yako. Sawa. Akahana pole ila nyanda bulugu wawaja kushule. Imteja wanta balwini haka mshishi ugwa. Ita nchima hangi shiku kuja mutakola kuhena. Yamitijaga nhondo ntale. Lakini asisa twao sibitali ukashoka. Nachene. Mapande yako hiyo kabla. Ng'ombe mkono washije upande sana. Mabele tumtamu pande kamingi. Sawa mama. Mbula yapile wiki wabitile mbula ntale gete. Abantu bandya kulima lakini hali nonga hangī. Nachene. Kina Kaimwe watoto balihomo hao.
Pigia hiyo simu. Soma message.
Ehe. Sawa. Sawa. Wacha
Sasa hayo mashamba lako na yule unapata msingi wake. Hebu twende leo hapa una ng'ombe hao wote walioko hapa Sumbawanga, Kisarawe, Lindi, Ruvuma.
Lindi, Mbeya.
Watoto wako nao wana ng'ombe wao au wote ni wa kwako?
Wakwangu watoto siku hizi watoto kama huyu anapeleka shuleni sanaa za shule na kulima juu.
Mm. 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 Mm.
Sasa mpaka akamalize 14 yuko mkubwa kulima juu.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo ng'ombe hao ni wa kwangu wote.
Mhm.
Ila kwa Kisukuma siwe mkebe huyo anajua.
Mm.
Akayomba ikawa Sukuma nalichobela bana bane.
Mm. Sawa.
Natafutia watoto wangu.
Kwa eje ng'ombe jabwe,
Kwa hiyo ni siri kwamba ng'ombe ya mzee,
Mm.
lakini kimsingi ni za kwao.
lakini ni za kwao.
Mm. Na wao sasa wanashiriki kiasi gani kuwatunza?
Wanashiriki kazi vizuri sana.
Mm.
Wanashiriki vizuri sana.
Kama huyu tunakuja ongea naye tunashiriki vizuri sana.
Mm.
Mm.
Na kaka yake anaitwa Toto, huyu naye yuko kwenye sehemu yake, kwenye sehemu nyingine anaitwa Toto,
Mm. Mm.
Mm.
naye ndio ana shughuli sana kuangalia na biashara ni mbaya ya biashara, kufanya biashara, lakini mwisho akaona kwamba biashara itakuwa hasara.
Mm. Mm.
Leo unaenda mnadani hata wiki mbili upo, unapokuta wakikula ng'ombe zako wakaacha, wanaangalia tu ng'ombe.
Mm. Mm. Mhm. Kwa hiyo walijaribu biashara ikawa ngumu, wakarudi wafanye biashara ya nyumbani.
Ah, ya kuzalisha ng'ombe. Mm.
Aha.
Huyu kama kaka yao yuko mmoja akaanza na kilimo ya huko Wazalamu, haya wanalima makorosho,
Mm. Makorosho.
Mm.
Mhm.
napanda makorosho mengi.
Mm.
Sasa hivi anatengeneza magunia 200
Mm.
Junia 200 za korosho.
200 za korosho, bado anavuna.
Mm.
Mhm.
Bado anavuna.
Mhm.
Sasa wewe na kulima mchungaji, lakini kulima na kuchunga.
Mm. Wapo. Mm.
Kwa hiyo kulima na kufuga ni kama ni kazi zinazoenda pamoja.
Ziko za pamoja,
Ah.
Mhm.
kwa sababu kama unalima uko pale pale hutoki,
Ah. Ehe.
Mm.
unapopata shida kwa ndugu zako unaenda siku chache unarudi.
Mm.
Mhm.
Mm.
Kwenye sasa tuna shule na elimu hapa kwenye nyumba yako hapa, yakoje hayo maneno?
Yapo
Watoto wameenda sawa.
wanaenda shule kama huyu kijana wangu yuko shule.
Mm. Sawa,
Ukifika Dar es Salaam wengi tu wanasambaa kwenye mashule.
wako kwenye mashule. Mhm.
Mimi sijui ng'ombe zangu wengi wao zinachungwa na wafanyakazi,
Sawa.
Wafanya kazi.
ila awe mtoto wangu mmoja kubwa wao kuangalia, lakini na yeye hachungi
Mm.
Mm.
kuangalia kujua kwamba hivi na hivi salama.
Mm.
Mm. Mhm.
Ndio.
Sawa. Mhm. Sasa tuje kwenye hawa ng'ombe, mifugo wako wanahitaji, una changamoto gani kubwa na utaalamu unaupata wapi? Unapata msaada wote wa wataalamu wa mifugo?
Hakuna.
Hakuna kama zamani.
Mm.
Zamani ilikuwa na msaada, lakini sasa hivi hakuna hata msaada mmoja.
Mm. Mm.
Naona yaani kitu kubwa katika ufugaji josho.
Mm. Sawa.
Josho.
Josho, ukizembea kwenye josho sio mfugaji.
Mhm. Mm.
Una josho mzee Charles?
Alipo hapo mkutano
Hilo tulilolipita pale ni la kwako, ni la serikali.
si la kwangu, la serikali ya kijiji.
Mm.
Hapo ndio mnaoshea hapo.
Hawaoshi wengine, hawajui namna ya kuogesha, naogesha mimi
Mm.
linakuwa kama la
Inakuwa kama la kwako.
hata kiwe Shinyanga watu unauliza wa serikali wanasema josho la Mwanarushu
Mhm. Mm.
lakini sio langu.
Kwa sababu ndio mtumiaji.
Aha. Sasa na dawa mle unapata kutoka wapi?
Bwana mbuzi ni wengi zaidi.
Kununua
Dawa unanunua.
dawa ikiwa serikali ya hapa inazembea, nunua Kenya,
Mm. Sawa.
Aha.
nanunua pale Arusha, wanakwendaga nje kununua, wanaita dawa, na mimi nakwenda kule nunua dawa.
Mm. Sawa. Kwa hiyo una matatizo ya kupata dawa.
Matatizo hapo hayo, ila hayapo sana.
Mhm.
Endelea.
Unaumwa kanini?
Ka nani tu kadogo.
Mhm.
Nenda kule kwa nyumba hazina watu,
Ehe.
hazina watu hizo.
Kwa hiyo dawa zipo, ila kuna wakati hazitoshi au?
Dawa zipo wakati zinatosha hela yako tu, hela yako.
Mm. Mm. Hela yako. Eh.
Hata dawa unaagiza kutoka Kenya inaletwa hapa.
Mhm. Mm. Kwa nini muagize kutoka Kenya? Kuna wakati hakuna dawa hapa.
Kuna wakati hakuna dawa sio
Kwa hiyo kote kuliko na ng'ombe, huo unahakikisha unanunua dawa wanakuwa nazo kabisa za magonjwa yanayojulikana.
yanayojulikana ugonjwa yanayojulikana.
Eh, eh, mm, kwa, ah, ah.
Ukija ugonjwa hujui ndio unakwenda kununua. Ndio.
Na kwa mfano hapa naona kuna mbuzi. Mimi sikujua kama kuna mbuzi hapa. Nashangaa mbuzi wamekuwa wengi kuliko kondoo.
Nakuja nilikuwa nikwambie zinakuja sehemu.
Ina maana kuna uwezekano wa kufuga kondoo na mbuzi kwa pamoja.
Kaa uangalie
Kuna uwezekano wa kuwafuga mbuzi na kondoo kwa pamoja.
hapa
Ehe. Mnafanyaje?
hawaruhusiani kulala pamoja.
Hawahusiani. Ehe, hawapaswi kulala pamoja.
Unaona hili boma la kondoo, la kondoo, mbuzi hii nyumba
Ehe. Haina kondoo tu. Ehe.
maboma
Aha. Aha.
kija mvua
Wanakimbilia humo ndani. Na kondoo mbona hawana pa kujificha mvua
kondoo kama ng'ombe
kama ng'ombe? Pole.
wala
Ehe.
yani hiyo ng'ombe
Wanaingia kondoo. Ah, kondoo ndio wanaingia. Eh,
wengine
kwa hiyo mbuzi wanafahamiana na watoto wao hapa. Na kondoo kila ehe.
kondoo mpaka kuonyesha, mpaka kuonyesha
Ah,
hamna watoto wao.
wanafahamiana na mama zao kweli?
Wengine
Ehe, wengine
kondoo mpaka kuonyesha
kwa mfano akimkosa mama yake anafanyaje?
akiwa na njaa mtoto anaweza kukimbia mwingine kuliko yeye aliyemzaa.
Na anaweza kunyonya kwa mama mwingine. Ni maradhi gani, magonjwa gani ambayo yanawasumbua mbuzi mara kwa mara?
Magonjwa, kuna magonjwa hatuwezi kuyafahamu.
Sawa,
Kuna magonjwa unaweza kuwa anafanya
anatoa mapovu.
ndio inaua
Ndio nawaua sana, ila dawa mnapata, mnazo
dawa tunapata
za kuwachoma.
kwa
Eh, mnanunua Kenya.
Kenya.
Eh, Kondoo wana magonjwa gani mengi hasa?
Ni hayo hayo
Hayo hayo tu. Wanasema ule ni ugonjwa wa baridi, si wa homa.
baridi.
Ila akichomwa anapona.
Somo ndio napona.
Mzee Charles, kwa vijana wa sasa wanaosoma mpaka 14 kwa mfano sasa, ukitaka kumshauri kijana aanze kufuga, aanze na nini?
Humwezi mpaka roho yako.
Humwezi. Kakufata roho yako inakubali sasa. Aanzie wapi?
Na wewe kama mtoto wako umekuwa ufugaji, unaanzia nyumbani kwako. Unaona mtoto anapenda sana, ndio huyu ndio kwa kuja hapa sasa pia
Hapa tukitaka mbegu tunaweza kupata kwa Wanarushu.
unaweza kupata
Ziwe za kondoo, ziwe za mbuzi.
lakini kaonyesha chai unaweza kupata
Aha.
chai moja, lakini unaishi unajua hizi kondoo zilikuwa maelfu, naziuza sana mwaka jana,
Zilikuwa maelfu mwaka jana, umeziuza sana.
niuza sana
Ile nyumba ya ghorofa ile.
Kwa hiyo nyumba ile imetokana na mauzo ya
kondoo.
Na mauzo ya kondoo
kondoo. Na soko lako liko wapi?
Wanakuja wenyewe kama hivi, nakuja watoto kutoka Bariadi,
wanakuja wenyewe tu.
Mm.
nanunua, wengine wanunua hapa wanauza 300, wanunua 300, napunguza
300.
Mm.
lakini mwaka jana 400, ingine mwaka juzi nanunua 300, hivyo
Mm. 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 Kwa hiyo katika miaka hii mitatu umeuza kondoo karibu 1,000.
1000 na
Mm.
Kwa miaka hii mitatu,
Mitatu.
na wote wanafuata nyumbani,
wanapata
na mbuzi
na mbuzi hivyo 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 hivyo, siwezi mimi kupeleka nijaribu mwaka moja nikatambuka
hivyo hivyo.
Mm.
wanakuja hovyo tu hovyo tu, lakini sasa nilikuwa napeleka biashara
Bei ya ovyo ovyo.
Mm.
narudisha nyumbani.
Mm. Ah. Sasa ni maarifa gani ya kienyeji yanayokusaidia kwenye ufugaji wako? Ukiacha josho, wakati unazaliwa josho alikuwepo.
Tuna usufu wa miti
Mm.
Ehe.
ilege usufu wa miti
Sawa sawa. Kuna dawa
Aha. Ambao bado unautumia.
huwa ni ukoo wachungaji
Mm.
kama jadi
Hebu ngoja kwanza, umeleta jambo zuri ambalo sisi kwetu ni la maana sana. Ukoo wako kazi yao kubwa ilikuwa
na
na kulima mbili.
sisi kulima kufuga.
Mm. Na hiyo umeitunza kama kazi yako. Hao watoto wanajua
Najua sana
sana,
kila mtoto mpaka kujua
wanajua kabisa kwamba sisi kazi yetu ni kufuga na kulima.
na kulima.
mifugo
Mm. Sasa na katika vitu hivyo, na hiyo kufuga unajua sasa
Dira wa. Mamini wa. Aha.
Kabisa
Ing'holo
eh,
Jabile humo.
mtalishaga kwikonda abantu.
Aha. Sasa hiyo umesema kwenye ng'ombe sasa hivi unatumia maarifa uliyo nayo sasa na ya kienyeji ya nyumbani. Sawa.
Dar es Salaam najenga josho lako mwenyewe,
Sawa.
hawana ng'ombe.
Na sio kipaumbele cha serikali ya kule. Aha. Kwa halmashauri ya Kisarawe kujenga josho la nani?
La kazi gani? Eh,
Sisi huku labda tutafute dawa ya kumwagilia mikorosho, sarifa ya korosho, lakini sio josho la ng'ombe.
eh,
Sawa. Kwa hiyo inabidi sasa ujenge josho lako mwenyewe kwa ajili ya kuhudumia ng'ombe wako. Sasa hiyo ni josho linasaidia sana kwa magonjwa ya kupe. Sawa. Sawa. Sawa.
Zile kupe ndogo ndogo zile.
Sawa. Aha. Sasa kwa maradhi mengine kama minyoo nini unafanyaje? Za hospitali, za madukani, sindano za kunywa. Kwenye wafanyakazi wako au kuna mtoto wako mmoja ambaye amesomea mifugo yuko nyumbani? Aha. Aha, akiwa likizo.
Kama yuko
Ni lazima aende nyumbani akasema
Aha. Yale masaa ya kazi yakiisha, anafanya kazi kama ile ile.
aende kwenye kazi nyingine.
Ukitaka shambani kwako ulime mpaka saa 9, uamke saa 9, lakini ikifika saa 11 uende kwenye shamba la baba.
Eh, eh, kwenye kibaba chako
Aha. Sawa. Mchungaji, tumemsikia mzee Charles Rushu huku anampa majina yote: Rushu mwana mang'ombe, mwana ngoma, mwana mang'oro,
naam, Charles Rushu. Eh, Nambuli.
mwana mbuli. Sikusikia mwanangoko.
Eh, wakati na kuku hapo.
Na kuku hapo kuna kanga nimewaona na bata ndo sijawaona.
Eh,
Bata ni mke yake kama hujui.
Eh,
Majina mema kama nimezaa katunzo kadogo
eh,
mwaka
sawa.
akija hivi akiondoka kija bata
Ninakula kitovu.
ah, kwenye kuku. Ah, sawa.
Ah,
sasa
Eh,
sawa.
na hizi pumba unazolisha hizo unazitoa wapi?
Mamilimu.
Kwenye mashine unanunua hapo kule kwenye godown lako, kwenye mashine zako kule.
Ah.
Ah, kwa hiyo pumba zinatokea hapo.
ila kumba
Kabisa baba, kulimba la baba.
pumba zinatokea hapa sasa hivi kwenye mashine, mimi nakwenda kununua
Eh, mm,
Mhm.
na mpaka niache kaushaga mpunga
eh, Mpaka wayadawe.
Bwana ng'ombe
Ushuru niza nakapandika nawira babantu bapandika wewe wenyewe chimene.
Ah,
Ah, sawa sawa. Ubyaro
Mzee, shikamoo. Habari yako? Za kazi. Unaendelea vizuri? Unaenda vizuri? Hamia Simba tayari. Ushakufa. Basi Mzee Charles, sisi tunakushukuru kwa muda wako, kwa maongezi yetu. Sisi tunakuja siku zote kukuona, bado tuna vitu vingi sana vya kujifunza kutoka.
Yale
Huyu ana wanafunzi wake anatakiwa wasahihishe madaftari yao, anaangalia na watoto wake, na mimi nataka nikakande mandazi.
Nauzie wapi mandazi?
Hapo karibu na Mwanza Hoteli.
utafika tu,
Karibu na
Utafika.
utafika kweli kuona.
Hii iko hapa nauzia.
nauzia kila siku nauza mandazi ngapi?
Swali zuri sana. Anauza mandazi mangapi kwa siku?
Mandazi.
Nafanya kidogo kidogo, tunatengeneza mifuko miwili ya unga kila siku.
Oh, mandazi.
Sasa natengeneza vitu vingi vingi, mikate, keki, napata kutosha kusaidia watoto wangu, lakini cha muhimu ni huwa anasema Mungu amri aliyotupa ni uamke ukafanye nini. Haya matokeo mengine hayo Mungu anajua. Sikia naam.
Sasa mimi
Ndio.
kwenye kusema kwamba ukiwa na msiba naenda katika elimu mbali na Tanzania wapo, nenda kuonyesha hapo.
Ipo, ndio. Nenda kwa mwanarushi hapa atakusaidia.
Sasa naomba kuwa hayo mambo ya msiba myatengeneze na ni busara.
Sawa. Sawa.
Mpaka
Sisi yule ni rafiki yetu Kishimba, na sisi
Kutana
hii hapa.
ya kwenda.
Unaona?
Unaona, mimi nashukuru sana kutoka tena kuona Mwanza tena wako kwenye elimu ya hovyo.
Ya watu.
Mifugo ni hovyo, hata wa serikali.
ni ovyo.
Ndio.
Ndio ni sawa, tunafahamu.
Sasa ni ya hovyo.
Ya ovyo.
Haya, mimi nashukuru sana, naendelee kijana, nitaendelea
Sawa. Sisi tutakuja. Kuna siku tutakuletea watoto, gari zima litakaa hapo tuone maisha ya watu wanavyojifunza.
kitabu kila kitu moja
Ndio.
dunia hapa. Halo, na Yesu upo upo.
Eh, tutakupa taarifa, ndio.
Okay.
Hatutakuja kijinga, tutakuja kwa taarifa.
Hapo ndio sasa, hata mje na watoto 20 watakula vitu mbalimbali,
Sawa. Eh, sawa, sawa, sawa.
lakini hata sasa mimi kama nataka kwenda nikamwone mwanarushu nateremka mapema sana, saa 12 mpo kwenye mwenye gari na mwana
Ndio. Sawa, sawa, sawa,
nakuja hii mifugo inatoka ile sehemu naiona natengeneza
sawa, sawa, sawa,
sana.
sawa. Mzee Kishimba, Mwalimu Mheshimiwa Kishimba alikuambia una rafiki yako mwingine.
Ya mbwa.
Anakulindia kondoo wako ni nani?
Sawa, huyo Msimba alimkuta huyo mzee
Eh, eh, eh,
Mm.
alikuwa anakaa hapa, unaona kukaa jamaa kanakuja kikakati walizozana hako za jamaa yule yule akaona kwamba hapa huyo mzee, lakini yuko maeneo
sawa. Mm, mm, mm,
Mm. Yuko maeneo haya. Mm.
ila kale nyuka
mhm.
kale nako mpaka mtu kule kampuni wanaoenda
Wanamfukuza.
utaona kwamba kanakuja hapa na mimi hapa anakaa siku yote, anakaa tu,
Mm, mm, mm.
anakaa moja atakuuliza chakula
Atakufanya ukose nini?
Mm.
Yaani mtu mmoja tu akaja
ukose nini,
Mm.
hapa.
Mm.
atakufanyisha ukose nini, labda unashinda kutafuta
Eh, yaani upige mwanamke kwa sababu hati watoto hawakushiba. Sasa kilichowafanya washibe ni ukoko uliobaki kwenye sufuria. Sasa wewe umeshinda tu kutafuta unga.
Kwa hiyo ndio naona aliyozungumza kale kazee ndio kale
Mm. Mhm. Sasa yule mzee mnashirikiana naye vipi? Yule ah,
yule mzee
eh,
huyo mzee nilimtafuta mimi wakati unaona mnyara ule, wakati kupanda
Sawa. Mm.
mm,
Mm.
mbuzi zinatamani sana kula,
mm,
Mm.
nikaona kwamba nafika wakati niweke mtu mchunga, kalichunga miaka hii
aha,
Mitatu.
ndio itakuwa basi.
mhm,
Kakaa kapo jua kala sasa kana kanakuja kanarudi.
Mm.
Kwa hiyo sasa huyu yeye akaja hapa ndio wakazozana.
mm, mhm,
Sasa naona kama
mm. Kwa saizi anakaa wapi?
sasa hivi yuko pale
Mm.
anakaa pale karibu hapo.
Mm, sawa
Sasa
Mm.
unayo
Mm. Ndio, majina.
mimi nakujaga Mwanza
sawa
Mm.
kama nikuja na nafasi
Mm.
sawa.
Sawa sawa. Mm.
Mwanza huko Mkaramoja, labda mnaweza kufahamu, niko kwenye kama sokoni ya zamani hapa, unapotoka unaenda hivi na barabara kwa nyumba ya shida hilo
Mm. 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 Mm.
Mm, mm,
sokoni unashuka hivi, ukikuta ile barabara inatoka mpaka msituni,
Mm.
mm,
Sawa.
kuna jamaa tulijenga hapo nyumba yake hapo ya ghorofa
Mm. Sawa.
mm.
ni shemeji yangu
Mm.
na ndugu yake tena anapaka
Mm.
anaitwa sijui nani
Ah, kina Misalaba. Mariko namfahamu na Mipa.
Mipa.
Mipa hao ni washemeji, dada yao yuko hapa,
Ah, ah.
Dada yao yuko hapa?
yuko hapa
Ah.
washemeji hao
Ah, sawa sawa.
Mipa mna mtoto wangu.
Eh,
Wasubamu
walitoka Usumbanga wakaenda Anasa huko.
wakaenda Mipa
Mm.
Sasa wengine wakaanza na biashara nini ntuzu ntuzu huko kama Mariko.
Ah.
wanaanzia huko
Eh.
watu kumwakala